Ni mochari. So serikali ya William Samoei Ruto, Dr. PhD, WSR, mkuki wa Koitalel Arap Samoei, iko imara.
Honorable, uliza swali yako.
Nauliza.
Ile mic ya Rapson.
Bwana, uliza swali bwana. Ona hapo hivi, uliza swali yako na bwana.
Sawa. Nataka nikuulize swali tatu.
Eh?
Ya,
Oda hapo. Uliza swali.
Ya, nauliza hivi, nataka nikuulize swali tatu. Swali ya kwanza, at what circumstance do you say that the government is overthrown? And if after overthrowing, what happens next? Swali ya tatu, this Ruto must go. How should we do it so that Gachagua does not proceed from there?
Now, government, in the case of Kenya, mjue kwamba when you are going to be sworn in, wanachukuanga sword wanakupatia, na sio walimu wanakupatia sword, ni army, jeshi ndio inakupatia sword. Kwa nini? Kwa sababu raia ndio ana nguvu zaidi kushinda uniform. Wanakupatia sword, wewe raia mwenye umechaguliwa kama president, unachukua sword, which means ni sword ya Solomon yenye unageuza mtoto wakikama wanang'ang'ania huyu na huyu, unasema nakata huyu mtoto katikati.
Gari ya Abiro
Hiyo sword inakuanga inaingizwa ndani, inatolewa. Kuna wakati unaitoa ndani, kuna wakati inakaa ndani.
Kode kono jobunge kende
Now listen to us good. You cannot overthrow government through the military. The military in Kenya iko very disciplined. The police yetu iko very disciplined. That is why UN imewachukua ikasema mwende mlainishe Haiti. Na wameingia Haiti, wametake over mahospitali, mabanks zenye zilikuwa zimeshikiliwa na magangs. Haiti sasa watu wanatembea, wanaweza fanya biashara. Hata hii mambo inafanyika hapa street, mjue ni kwa sababu ni Mkenya mwenzako ndiye ana deal na wewe, lakini si ati wameshindwa. My friend, wakisema kwamba you go home, wakisema kwamba you go home or you go to the bed bag, hautaamini kile kitu wanaweza fanya. Uliza watu wa Haiti saizi, walikuwa ni gangs na mabunduki na nini. Jamaa mwingine hapo huko anaitwa Cherizi, sijui Jimmy Cherizi, atieni ametoroka. Because when the Kenyans come, you either go to jail or you go into a body bag. Now, you cannot overthrow government. Government, it is a complex structure.
Sara na ule jamaa mfupi alinunua gari ya yellow anaitwa nani?
It is a complex structure. And Raila is very clever. That is why kila wakati mkifika Uhuru Park unamwambia ati baba, twende State House.
Ni Jaluo.
Anakuambia hiyo ni yenu, hiyo ni yenu. I rest my case.
Honorable, usiende mbali.
Swali.
Honorable, usiende mbali. Tulia tu, unajua.